Mbona hata tena ni afadhali huyu kuliko yule yule binti substitute hamna. Ndio maana alikuwa anazungumzia vitu ambavyo yeye anaiona yeye. Sasa mimi na communication mimi kuokoa kwanza, kuokoa na kama forum haya sio moja. Wiki ijayo hata sasa hivi tunaenda Mwanza kuna forum nyingine hapa. The same problem. Manush, habari yako? Ehe, baraba, habari ya kazi.
Nzuri.
Frederick yuko wapi?
Sasa yuko Ethiopia.
Ile kazi mlimaliza vizuri?
Tulimaliza vizuri. Naona tulikuwa busy sana.
Tulikuwa busy sana.
Hamna shida.
Lakini
Bahati mbaya hatuja hata kutana, lakini Yeah.
hatukukutana. Ila siku ile Frederick aliweka appointment, bahati mbaya na mimi nilichoka, tukutafutana Iringa.
Nakuelewa kabisa, hamna shida. Lakini nategemea kama labda tutaweza na kushirikiana kwa kazi nyingine, ila ilikuwa kidogo last minute na nini, unajua.
Haina tatizo. Sawa, sawa, sawa.
Please let's rise, let's stand up.
Ila
Please let us stand up and welcome our guest of honor.
haijamalizia.
Sawa. Sawa sawa.
I have this one. Geoffrey. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Dr. Charles Joseph Tizeba, mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti ya Bodi ya SAGCOT na wajumbe wa bodi, waheshimiwa mabalozi, balozi kutoka Norway hapa nchini Tanzania, Mrs. Hanne Marie Kaarstad, balozi wa Netherlands hapa Tanzania, Mheshimiwa Jaap Fredericks, Mheshimiwa balozi wa Tanzania huko Netherlands, Mama Irene Mkwawa Kasyanju, Mheshimiwa balozi wa Tanzania Rwanda, Mr. Ali Sawa, Mheshimiwa balozi wa Burundi, Mr. Gahama Rajabu, Mheshimiwa Sewa, Mheshimiwa balozi wa Malawi, Mama Victoria Mwakasege, wakilishi kutoka African Union ukiongozwa na Mama Janet Edeme, waheshimiwa wakuu wa mkoa wa mikoa mlioko hapa, mkuu wa mkoa wa Iringa Mama Amina Juma Masenza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka au mwakilishi wake, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Zelote Stephen, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe Mama Chiku Galawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Binilith Mahenge, wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi, wafadhili wa SAGCOT, napenda kuwatambua Shirika la Maendeleo la Kimataifa la Uingereza DFID, Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP, Ubalozi wa Norway Tanzania na AGRA na mradi wa AGRA, viongozi wa taasisi na sharika za mbalimbali za wakulima Tanzania, viongozi wa mashirika na makampuni kutoka sekta binafsi hapa nchini, mabibi na mabwana, wakulima na wananchi wote ambao tuna hamasa na uendelezaji wa kilimo katika kanda ya juu kusini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana kwenye mkutano huu wetu wa mwaka wa umoja wa ushirikiano wa sekta mbalimbali zilizo rasmi na zisizo rasmi za serikali na binafsi. Katika mkutano huu ambao tumeupa neno la kipaumbele kuwa ni tambua fursa kwenye kilimo. Tumeanza leo asubuhi saa 2 kwa kupokea maelezo ya wale ambao wameshuhudia maendeleo katika kanda hii. Tunakukaribisha sana na naomba nichukue fursa hii kumkaribisha kiongozi wa Sagcot Center Limited ili aweze kusema machache na amkaribishe mwenyekiti wa bodi ili yeye hatimaye akuombe utufungulie mkutano huu. Geoffrey Kirenga.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Engineer Charles Tizeba, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Sagcot Center, Waheshimiwa wajumbe wa bodi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa mabalozi wa Tanzania katika nchi za nje, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi za nje walioko hapa, wakuu wa wilaya, wakuu wa taasisi, wataalamu wenzangu, waheshimiwa wakulima kutoka mikoa ya nyanda za juu kusini na wakulima wengine nchini, pamoja na watu wote ambao wanashirika kwenye biashara ya kilimo kwa maana ya sekta binafsi. Mimi naitwa Geoffrey Kirenga. Naomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana kwa kuja na kuitikia mwaliko wetu kwa wingi na kwa nguvu. Mheshimiwa Waziri, sisi katika Sagcot Center pamoja na Catalytic Fund, hizi taasisi mbili ambazo zinahusika na kuendeleza mpango huu, utekelezaji wa mpango huu wa kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania, Sagcot, imefurahi sana kwa kuwepo kwako hapa. Lakini labda tu kwa kifupi sana, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kilimo kinachoendelea hapa nchini kinazingatia masuala matatu makubwa. Moja, kitoe mchango mkubwa zaidi katika usalama wa chakula na lishe. Hilo ni muhimu. La pili, ni lazima ihakikishe kwamba Watanzania wanashiriki na wananufaika na uwekezaji unaofanyika katika kilimo. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema inclusive development. Hatutaki kutengeneza visiwa vya matajiri imezungukwa na bahari ya umaskini. Ya tatu, tunajua katika eneo letu na nchi yetu ya Tanzania na hasa katika ukanda wa Sagcot, masuala ya utunzaji wa mazingira na uwekezaji ambao ni endelevu ni muhimu sana. Kwa hiyo inclusive sustainable development ni swala la muhimu sana, na wale tunaoshirikiana nao kwenye GRG, Green Reference Group, na washukuru sana kwa kuja kwa wingi wenu hapa. Hayo matatu ukizingatia, unaweza ukawa mbia wa Sagcot. Leo tunafurahi wote tulioko hapa ni wale tuliokubaliana kwenye hayo masuala matatu. Asanteni sana kwa usikivu, na naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi ya Sagcot Center aweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Dr. Charles Tizeba, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wenzangu wa bodi ya Sagcot Center na bodi ya Catalytic Fund, viongozi wa Sagcot Center na Sagcot Catalytic Fund, wabia wa maendeleo, waandishi wa habari, lakini la umuhimu zaidi wakulima wenzangu. Salamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, kazi niliyopewa ni ndogo tu ambayo ni ya kukaribisha kuja kutufungulia mkutano huu ambayo mada yake kubwa ni tambua fursa kwenye kilimo. Mimi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki katika mkutano huu, kwa hakika naomba nitoe shukurani za dhati kwako wewe, kwa sababu tunajua ofisi imeshahamia Dodoma. Umefunga safari kutoka Dodoma kuja kuwa na sisi hapa leo, na tunajua kabisa kwamba watu wakisikia umekuja Dodoma, umekuja Dar es Salaam, basi kila mtu anataka kukuvamia. Lakini ukasema kwamba nimetoka airport ninakuja kwanza niende nikazungumze na hawa wakulima na wadau wa kilimo. Asante sana. Ndugu Kirenga ameshasema waliokuwepo hapa ni nani kwa upana sana, sina haja ya kurudia. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe ili kusudi tuweze kupata nasaha zako katika mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Jamani, habari za mchana. You see, I'm short of words because this is not what I expected. When I was told there will be this forum today, I thought maybe there are about 20 or 50 people invited, and therefore that's why this premise was picked as a venue, because my understanding was, well, maybe 100. But now I see from the registration, how many are you? 1,000 or so? And I'm told some has been told not to get inside because there's no space for them. Anyway, thank you very much for this big attendance. Thank you very much. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mlioko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa center, mwenyekiti wa kongamano, mtendaji mkuu, waheshimiwa mabalozi mliopo, kwa mabalozi karibia 6 hivi wa kwetu na wa nje wote kwa pamoja, mwakilishi kutoka Umoja wa Afrika, mwenyekiti wa Catalytic Fund, wajumbe wote wa bodi, viongozi mbalimbali wa serikali mlioko, wageni walioalikwa kutoka nchi mbalimbali na hapa hapa nchini, waandishi wa habari na wadau wakubwa kabisa wakulima. Na mimi naomba ni declare interest mapema kabisa kwamba na mimi ni mkulima. Mabibi na mabwana, ndugu mwenyekiti, sasa mko wawili hapa mbele hapa, sijui nakuwa na muadresi yupi to be exact. Mwenyekiti wa forum, naomba ni muadresi mwenyekiti wa forum. Mwenyekiti wa center yeye ni permanent, lakini kwa leo ni muadresi mwenyekiti wa forum hii. Ndugu mwenyekiti Mama Amina Masenza. Lakini nisiposema hivi Bwana Shamte anaweza kuendelea kuamini kwamba na muadresi yeye.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kama nilivyosema kwa mahudhurio makubwa sana, sikutegemea kabisa. Lakini pia niseme kwamba nilipeleka mwaliko kwa niaba ya center kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kumwomba aje agrace hii occasion leo, lakini kwa sababu za kazi nyingi sana alizonazo imekuwa vigumu kwake kuhudhuria, na hivyo akaniomba tu niendelee mwenyewe, na mimi nikasema yote mema, kwa vile hizi ni kazi za Watanzania, basi nitakwenda, nitakuwa mwenyeji na mgeni rasmi hapo hapo. Kwa hivyo niwashukuru sana Center kwa kunialika kuja kuzindua kongamano hili la kila mwaka la wabia wa SAGCOT ambalo linafaa wakati serikali kupitia wizara inayoiongoza inatafakari na kutekeleza mchango wa sekta ya kilimo katika kuelekea uchumi wa viwanda. Lakini pia niwapongeze waandaaji wa kongamano, yani SAGCOT Center na SAGCOT Catalytic Trust Fund kwa kuandaa kongamano hili muhimu na safari za mafunzo kule Mbeya na Njombe. Kongamano hili ni muhimu na lina azma diri na kutafuta majawabu ya fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo kama kauli mbiu inavyosema, Unleash the opportunities. Tambua fursa kwenye kilimo. Nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi, naridhika sana na shughuli zinazofanywa na SAGCOT pamoja na wabia wake. Na kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini katika kuhakikisha usalama na uhakika wa chakula kwa wakazi wa mikoa hiyo na nchi yetu kwa ujumla. Mama Mwenyekiti, SAGCOT inao mpango mzuri wa kilimo kwa kutumia utaratibu wa kibiashara lenga kuwezesha uwekezaji katika kilimo utakaofikia dola za Kimarekani bilioni 3.5 ifikapo mwaka 2030. Kati ya hizo dola bilioni 2.1 zitawekezwa na sekta binafsi na zilizobaki zitawekezwa na serikali. Huu ni mpango mzuri, na ili tufanikiwe katika sekta ya kilimo lazima tuutekeleze. Tunakamilisha dira, roadmap. Roadmap inakuwa Kiswahili kizuri eh? Programu mkakati tuseme ya uendelezaji kilimo Tanzania awamu ya pili, yani that is the Agricultural Sector Development Program Phase 2, ASDP 2. Tunakamilisha na nadhani tutaiwasilisha sasa kwa wabunge katika bunge lijalo. Ni matumaini yangu kwamba mipango yote katika SAGCOT Center na Fund itajialaini pia katika kutekeleza mambo ambayo yako katika ASDP 2. Nitumie muda huu pia kuwaomba sana wadau wetu wa maendeleo na wao katika mambo mengi mazuri wanayofikiria kutusaidia katika kuboresha Kuimarisha, kuendeleza na kukuza kilimo chetu, wajielekeze sasa kwa vizuri zaidi katika hii programu ambayo tutaizindua mwezi huu wa 4. Ni pana sana, na kwa hivyo haimfungi mtu katika jambo moja, iko flexible enough. Mtu yoyote anaweza tu kusema mimi katika haya mengi 50 200 yaliyoko nitashughulika na moja, mbili, tatu, au nitashughulika na moja, basi ukawa mchango wake katika kutusaidia utekelezaji wa programu hii ya uendelezaji wa kilimo Tanzania awamu ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimearifiwa pia kuwa katika kongamano hili kuna wakulima zaidi ya 50 ambao wanawakilisha wenzao kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, wawekezaji, wahisani na wasomi. Na kwa hivyo basi, kutokana na mchanganyiko huu wa washiriki, naamini kuwa yale yatakayojadiliwa leo na mjumuisho wa ziara za mafunzo mlizozifanya katika ukanda huu wa SAGCOT pamoja na wabia wote mtaungana kwa pamoja katika kuona namna mnavyoweza kutekeleza mpango wenyewe na kutoa mapendekezo kwa serikali kama yako mambo ya kisera yanayohitaji majibu. Aidha, ni nafasi muhimu pia ya kuangalia mafanikio na changamoto zake na namna ya kukabiliana nazo. Ndugu Mwenyekiti, pia natambua kazi nzuri zinazofanywa na wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi waliowekeza katika ukanda huu. Uwekezaji na hasa katika viwanda ndio ambao serikali ya awamu hii inaupa kipaumbele, kwani unapozalisha na kuongeza thamani, mazao yako sio tu yanakuwa na ongezeko la thamani, lakini pia yanapata ushindani mzuri katika soko la ndani na nje ya nchi. Lakini kwa kuongeza thamani tunatengeneza ajira kwa Watanzania wenzetu. Kwa upande wa pili wa sarafu, unaponunua bidhaa kutoka nje unajenga na kuendeleza ajira na kuipatia kipato nchi ambayo imekuja kutafuta soko hapa kwetu. Watu wao wanapata ajira, uchumi wao unaimarika. Kwa hivyo muda wote tunapofanya kilimo na matendo mengine yanayofuata baada ya hapo, lazima tuwe tunakumbuka hizi pande mbili za shilingi, kwamba ninapouza nje bila kuongeza thamani maana yake nini, na ninapoagiza maana yake nini. Ombi langu tu kwa Watanzania wote kwa ujumla, tujijengee uzalendo wa kupenda kununua na kutumia bidhaa za kwetu ili tuimarishe uchumi wetu wa ndani na kujenga au kuongeza ajira. Ndugu mwenyekiti na wageni, kwa changamoto za lishe Tanzania hususan kwenye ukanda wa nyanda za juu kusini ni nyingi. Kwa nchi kama Tanzania zinazoendelea kwenye sekta ya kilimo, mkulima hali kile alicholima mwenyewe, bali kwa kupitia kipato anachokipata kutokana na mauzo ya mazao yake aliyolima anajinunulia chakula. Hapa kwetu asilimia kubwa ya wakulima wanaolima mazao ya chakula wanakula mazao hayo hayo. Kwa mfano, wakulima wa viazi huko Tukuyu wanakula viazi, wakulima wa mpunga Ifakara wanakula wali, wakulima wa ndizi kule Karagwe wanakula ndizi. Hali hii kwa kweli inasababisha upungufu wa lishe kwa watoto na watu wengine. Penda hali hii ibadilike. Siku ya chakula duniani mwaka huu tulikuwa na kauli mbiu inayosema tabia nchi inabadilika, Kilimo chetu kibadilike na namna yetu ya kula nayo ibadilike. Na leo naomba nitumie nafasi hii kurudia kauli mbiu hiyo kwamba tabia nchi inabadilika. Kwa hivyo Watanzania, kilimo chetu pia kibadilike, lakini hata namna yetu ya kula na yenyewe ibadilike. Jana mwandishi wa habari wa BBC, no, Deutsche Welle ndio alianza, alikuwa ananihoji kuhusu chakula na njaa Tanzania. Nikamwambia Tanzania hakuna njaa, na naomba nirudie leo kwamba Tanzania hakuna njaa. Wako watu wangependa kusikia Tanzania ina njaa kwa sababu mbalimbali. Wangependa kusikia Malawi kuna njaa, wangependa kusikia Zambia kuna njaa kwa sababu zao. Lakini narudia kusema Tanzania hakuna njaa. Watu wana mazoea yao, akikosa wali kwake ni njaa, hata kama masoko yote na nyumbani kwake kuna mahindi magunia 100, lakini kwa sababu hakuna wali basi ana njaa. Kule Kagera ndizi ikikosekana, hata kama mahindi ni mengi namna gani, hata kama viazi ni vingi namna gani, jirani zangu wa haya wataendelea kudai tu kwamba sisi mwaka huu kuna njaa. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu ya shirika letu la chakula duniani kwa siku ya chakula ilikuwa inatuondoa huko kwamba tabia nchi inabadilika, kwa hivyo na sisi tubadilike, na sisi tubadilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia nizungumzie kidogo kuhusu zao la soya. Soya ni zao ambalo lina protini asili nyingi, lakini tulio wengi wetu tunapenda kupata protini kupitia ulaji wa nyama, hasa nyama nyekundu. Na wataalamu wetu wanasema nyama nyekundu isipoandaliwa vizuri inakuwa na madhara kwa afya ya binadamu. Nimeelezwa kwamba mlipokuwa katika ziara, and I tend to believe that most of you were on the learning trips in those two clusters. Kwa hivyo huko mmejionea jinsi kiwanda cha kuzalisha chakula cha kuku kinavyochanganya soya na virutubisho vingine katika kiwanda cha Silverland. Niombe kutoa rai kwa washiriki wa kongamano hili kuangalia namna mtakavyoweza kufikisha ujumbe wa matumizi ya soya, ukizingatia kuwa ina manufaa makubwa kwa afya zetu na hata kwa mifugo kama kuku. Viazi na chai sina sababu ya kuvipigia debe kwa sababu Watanzania wote wanakunywa chai na chips zinalika kweli kweli hapa nchini. Kwa hivyo kwa kweli viazi na chai sio vya kupigia debe. Usizungumzie mahindi kwa sababu mahindi yakipungua tu wako wajanja wanaanza kutangaza njaa. Kwa hivyo vinne hivyo katika hizo value chains zinazoshughulikiwa zaidi katika SAGCOT sio vya kupigia sana debe. Debe mimi ninaomba nilipige kwenye soya, kwamba Watanzania tujielekeze zaidi katika matumizi ya soya kwa namna mbalimbali, be it kwenye kuwekwa kwenye chakula cha kuku, lakini hata kwa matumizi ya moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu hii chini ya uongozi wa Rais Magufuli imedhamiria kuipeleka Tanzania katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, Na ili kufanikisha hili, serikali pamoja na kongamano hili, nyinyi mnayo nafasi kubwa ya kujadili namna bora ya kuhakikisha lengo hili la serikali linatimia na kwamba elimu ya kilimo chenye tija na kuongeza thamani katika kupitia viwanda inawafikia wakulima na wadau wengine. Tumeanza maandalizi ya bajeti ya fedha ya mwaka 2017-18 na tunataka kuelekeza nguvu zetu katika kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki ya uwekezaji ili tuzalishe kwa wingi, tuweze kupatia malighafi viwanda vitakavyojengwa na vilivyopo, ili iwe input ya sekta ya kilimo, kisha tunafikia azma yetu hiyo ya kuwa na uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Imefika sasa, ndugu zangu, tuache kilimo, ufugaji na uvuvi wa mazoea ambao badala ya kutupeleka mbele kwa kweli tumesimama. Nataka nirudie hili jambo kwamba imefika sasa wakati kilimo chetu, uvuvi wetu, ufugaji wetu tubadilishe, tusiendelee na mazoea yetu yale yale, kwa sababu tumefanya hivyo kwa miaka 56 na hatujapata mafanikio makubwa. Nilipoteuliwa kuingia wizara hii ya kilimo tarehe 11 Juni mwaka jana, tarehe 13 Juni nilikutana na wadau wa maendeleo Dodoma, wabia wetu hao maendeleo, tulikutana Dodoma siku mbili baada ya tatu baada ya uteuzi wangu. Walikuwapo wote na sura zingine naziona humu ndani. Na mimi katika kikao hicho niliwauliza swali moja wote, kwamba kila mmoja mmoja, nyinyi mmekuwapo hapa kwa muda tofauti, aniambie amekuwako Tanzania kuanzia lini na ana kitu gani cha kujivunia kuwapo Tanzania katika muda huu aliokaa hapa. Maana yangu ilikuwa moja tu, kwamba wako AGRA, wako sijui nani, wengi. Sawa, mko tunasaidiana, mnatusaidia katika kilimo, katika ufugaji, katika uvuvi, na specifically sasa tukizungumzia kilimo kwa maana ya tafsiri yake pana hiyo, niambieni wewe unachojivunia nini kama uko hapa miaka 5? Wewe unachojivunia nini kama uko miaka 30 hapa? Wewe unachojivunia nini kama uko miaka 50? Wakasema tupe muda mmoja mmoja, kila mmoja wetu atakuja kusema achievement ambayo being around for certain period ndio anayojivunia nayo. Lakini bahati mbaya sijawaona mpaka leo. Na kwa hivyo, kwa sababu leo nadhani mkusanyiko huu Kilenga umewavuta wengi, niombe kuwakumbusha tu kwamba tulikubaliana mtaniletea angalau hicho ambacho uwapo wenu katika nchi yetu mnajivunia nacho. Tunathamini sana mchango wenu, lakini ni vizuri nikaona na nyinyi mnauthamini namna gani au mna assess namna gani. Na kwa nini niliomba hilo jambo? Tunapotunga bajeti ya serikali, tumeanza mchakato. Ukisikiliza wabunge wanalalamika sana kwamba kilimo hakipewi bajeti ya kutosha. Hili ni jambo lipo, wabunge wanasema kilimo hakipewi bajeti ya kutosha.
Afya inapata bajeti kubwa, elimu inapata bajeti kubwa, lakini kilimo hakipati bajeti ya kutosha. Lakini sisi tulioko katika wizara tunajua pia kwamba fedha nyingi sana inaelekezwa kwenye kilimo hapa nchini kuliko elimu, kuliko afya. Lakini fedha hii nyingi, asilimia labda 95, haipitishwi katika bajeti ya serikali, inakwenda moja kwa moja kwenye utekelezaji. Na hii ndio pesa ambayo wenzetu hawa wadau wetu wa maendeleo wanayotusaidia. Sasa tunapata tabu kuwaeleza wawakilishi wa wananchi kwamba jamani, kilimo kina bajeti kubwa tu, kwa sababu hawaioni moja kwa moja kwenye vitabu vya hesabu vya serikali. Kwa hivyo nilidhani kwamba kama kila mmoja wetu, wadau wetu hawa wa maendeleo angeleta mafanikio yake ya mwaka kwa mwaka, then ingekuwa rahisi sana kuwaelewesha Watanzania wote kwa ujumla kwamba jamani, fedha inayoingia kwenye kilimo kila mwaka regardless of the source ni kiasi fulani na ni kubwa ya kutosha. Lakini pia nitumie fursa hii ya leo kuwaomba sana wadau wetu wa maendeleo kwamba mambo mema yote wanayoyafanya yafanywe tu kwa uwazi, hasa kwa uwazi kwenye serikali, kwamba ni vizuri tuna ile working group ya kilimo miongoni mwa wadau wetu, mipango yao iwe wazi zaidi, na fedha wanazopeleka moja kwa moja katika miradi mbalimbali ya wananchi kule, basi iwe vema tu kwamba ifahamike kwa serikali, ili na sisi tuwe tunajua wenzetu hawa wanatusaidia vizuri kiasi hiki kwa jambo moja, mbili, tatu, nne. Na niombe sana wakuu wa mikoa nchini mlioko hapa na wengine watakaopata nafasi ya kusikiliza haya mazungumzo yetu ya leo, na nyinyi wote walioko kwenye mikoa yenu, jitahidini kufahamu ni kiasi gani cha fedha, ni shughuli gani zinafanyika huko ambazo hazipiti kwenye bajeti yetu ya serikali. Namna hii itatuwezesha hata katika mikutano yetu ya ushauri ya mkoa kujua na kupanga vizuri resources ndogo ambazo tunazo wenyewe, kuogopa duplication ya activities, overlapping ya funding na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iko katika mchakato wa kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji na hasa katika viwanda na kama haya ya SAGCOT. Lakini wakati tunajiandaa kuingia humu ndani, tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti wa SAGCOT Center kwamba kwa kweli SAGCOT imefanya vizuri sana, na katika kufanya vizuri namna hii sina budi nimpe haki yake champion wa SAGCOT, mtu ambaye ametumia muda wake, nafasi yake na ushawishi wake duniani kote kuitangaza na kuiweka kwenye picha nzuri SAGCOT. Na huyu si mwingine ni rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kikwete kila alikoenda, kama amepata nafasi ya kuisemea SAGCOT, aliisemea SAGCOT. Na haya mengi mnayoyaona yanakwenda vizuri kwa kupitia wadau wetu wa maendeleo, kwa kweli kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Kikwete amekuwa anatufanyia jambo hili vizuri sana. Kwa hivyo basi, kama SAGCOT inafanya vizuri kwenye huu kanda, nadhani sasa ni wakati mwafaka kama nchi, kama taifa, tuanze kufikiria namna ya kureplicate jambo hili kwenye kanda zingine.
Tuna ukanda wa magharibi una hali ya hewa nzuri almost sawa sawa na ukanda huu wa kusini, lakini pia tunao ukanda wa kaskazini na wenyewe unayo hali ya hewa ambayo inaweza ikafanya haya yanayofanyika katika SAGCOT kwa mafanikio makubwa. Kwa hivyo niwaombe wataalamu katika serikali, mmo wengi tu sana, mmo wengi. Niwaombe wataalamu katika serikali mwanze mchakato wa kuangalia tutahamishia wapi mafanikio haya ya SAGCOT katika nchi yetu. Initiative hii imeigwa na nchi nyingi duniani sasa hivi. Kuna nchi nyingi tu zinafanya kama tunavyofanya sisi, wamekuja kujifunza kwetu hapa, lakini sisi tumestiki kwenye Southern Corridor peke yake. Kwa hivyo niombe sana nyinyi wasomi, magwiji katika kilimo na nini, hebu anzeni kubaini maeneo mengine ambayo tunaweza tukahamishia huu uzoefu wa SAGCOT huko, ili tusije tukafika mahala kama nchi tukaanza kuachana sana kimaendeleo. Make hatari ya eneo moja kufanikiwa sana na maeneo mengine yasifanikiwe ni kuachana katika maendeleo na kipato. Kwa hivyo wakati tumekwisha pata huu mfano mzuri, nadhani ni wakati sasa mwafaka kwa kweli tuanze kupeleka uzoefu na mafanikio haya tuliyoyapata kuhamishia kwenye maeneo mengine ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kwamba ratiba ya leo ni ndefu na mnahitaji muda wa kujadili na kutafuta ufumbuzi wa hayo yaliyo mbele yetu. Kwa hivyo serikali kupitia wizara yangu nataka tu kuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na SAGCOT kwa namna zote pamoja na wabia wake kuhakikisha changamoto zote za kiuwekezaji na za kisera zinafanyiwa kazi. Kwa hivyo kabla sijamaliza, ningependa niwasisitizie zaidi katika kuhakikisha kuwa wabia wanashirikiana na SAGCOT vizuri na mnakabiliana na namna, mnakubaliana namna ya kutekeleza mpango wa kilimo wa ASDP2 ambao nimeusema. Kwa ajili ya ufuatiliaji, ningependa nipate taarifa ya makubaliano yenu mtakayofikia leo na namna mnavyopanga kuyatekeleza. Ni matumaini yangu kuwa kongamano lijalo litafanyika Dodoma. Ni matumaini yangu kwamba kweli kongamano lijalo hatutalazimika kuchata ndege kuja kuwahi mkutano, kwa maana kwamba litafanyikia Dodoma ambako sasa ndio makao makuu na serikali imehamia huko. Ninapomaliza basi, wako wageni ambao wametoka nje ya nchi yetu, na napenda kuarifu kwamba Tanzania ni nchi ya amani sana. We're a peaceful nation, for God's sake. We've been that peaceful for so long, we cannot even remember. Now, as you'll be staying in Dar es Salaam, you are all invited to move around Dar es Salaam. And for those who will have the time, there is Zanzibar. It's just a stone's throw, 45 minutes to Zanzibar, 20 minutes by plane, 45 minutes by boat. But there is also Serengeti, the Great Ngorongoro, and the other places where you can visit and see the beauty of this country. Please, you are cordially invited. Tungependa sana muijue Tanzania sio kwa SAGCOT peke yake. This is my message. There are more good things to be seen in Tanzania. You went to those two clusters, all right. But there are other good things of interest. Visit those places and you find a complete Different thing from what you are used to see. Ndugu mwenyekiti, baada ya haya niliyosema na kuwakaribisha wadau wetu watutembelee huko kwenye vivutio vyetu, niombe sasa kutangaza kwamba kongamano hili la kila mwaka la wabia wa SAGCOT limefanyika kwa mara ya mwisho Dar es Salaam na limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya washiriki wote wa mkutano huu wa mwaka wa 2017 wa SAGCOT, tunapenda kutoa shukurani kwa maneno ya busara ambayo umetupa. Tutayakumbuka yote yale ambayo umesisitiza tuyafanye na yatakuwa sehemu mojawapo ya majadiliano yetu kwa sehemu ya leo ambayo imebakia. Mgeni rasmi, SAGCOT ni mradi ambao unashirikisha wabia mbalimbali, sekta rasmi ya serikali, sekta binafsi, wakulima, watoa huduma wa aina mbalimbali, lakini vile vile na wabia wetu wa maendeleo, mashirika ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo tunao watu wachache ambao wanawakilisha wabia wa ushirikiano huu ambao wangeweza kutoa maneno ya kutupa moyo, na wamekuwa ni watu ambao wanachangia kuanzia siku ya kwanza ambapo tulianza mradi huu. Naomba kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako nimkaribishe wa kwanza. Wabia hawa ni ubalozi wa Norway nchini. Wao toka mwanzo kabisa wamekuwa na sisi, na hivyo basi balozi mheshimiwa yuko hapa. Your Excellency Ambassador Hanne Marie Kaarstad, the podium is yours.
Honorable Minister, and I think I make this very short by just saying, ladies and gentlemen, all protocol observed. It's a pleasure for me to be here today. I have listened with great interest. Norway was, from the very beginning, supporting the SAGCOT. And we thought it was a very important idea to try to bring all stakeholders together and to work in combining the whole and look at the whole value chain, and by that developing the agriculture sector in the Southern Highlands. And we were very supportive when this idea came up. And we have supported SAGCOT in all these years. And it's very interesting to see how the idea has developed. Many think of Norway primarily as an aid development partner, but we want to be much more than that. As Tanzania is developing towards a middle-income country, we would like to see our economic and private sector development going on further, so that we have a much more broad-based cooperation than we used to have in the past. And of course, the agriculture sector is one of these sectors where we also have good partners who have a lot of knowledge and technology to come in with. And we have earlier today listened to Yara, who is one of the Norwegian partners to SAGCOT.
Whom I'm very proud of having included. They were very instrumental in developing the Norwegian agriculture. It's one of our oldest companies. It's the way back to 1905, when they really invented the fertilizer and helped the Norwegian society and agriculture sector develop. And with this long-standing research base and knowledge base, I'm sure that they are also proving to be important partners of the agricultural development here in Tanzania. And I wish other partners also coming in, and the embassy is working hard to make that happen. Because in the future, I really would like to see the agricultural sector of Tanzania becoming what it the whole time, I mean, the potential is there. It can be really the backbone of the industrialization and the economic development in Tanzania, and at the same time bring up the small farmers and then also elevate the poverty in Tanzania. I was for 3 years living in Singida, actually. I took 3 years leave from the foreign service, living with my family in Singida. I really think it was an eye-opener for me to understand the importance of agriculture in Tanzania and the potential, but also that there is still a way to go. And that's why I am very glad that Norway is a long-time partners with SAGCOT and trying to enhance the agricultural development. It's going to make a difference. Thank you very much.
The guest of honor, the second supporter to the SAGCOT initiative, has been the Embassy of the Kingdom of the Netherlands, and we are very much honored to have His Excellency Ambassador Jaap Frederickson.
Honorable Minister, my sister ambassadors, ladies and gentlemen, good morning. Special welcome, I would say, to Balozi Irene, who came here from The Hague and who is the Tanzanian ambassador in The Hague. And your presence really underlines that we're in this together as two countries trying to make the best of Tanzania's development. And it's great to see you and to be almost on a weekly basis to be in touch with you. Thank you for the opportunity to take the floor as one of the last speakers at this annual forum. Netherlands companies in Tanzania are well established, especially agricultural companies. They're mainly in the Arusha and Kilimanjaro region, and by and large, they're doing very well. Though at times, especially in the agricultural sector, doing business in Tanzania has many challenges. The Dutch business community and the Dutch embassy supporting it are keen to expand the scope. And in that regard, the Southern Highlands is regarded as our new frontier. The main crop we are looking at with the SAGCOT Center is potatoes, with the aim to introduce new varieties that have a higher yield for the farmers, have a higher nutritious value, and that are much more suitable for processing than the potatoes that you're currently cultivating in Tanzania. We're very happy with the great support that we're getting from the Ministry of Agriculture, and in particular also of the SAGCOT Center team. Jeffrey, Jennifer, you're really doing a great job in this regard. We signed a partnership agreement with our minister last November, and we're confident that we will be able to do a lot of good things together. Last week, for instance, with your help, a high-level delegation on horticulture visited Tanzania, and one of the issues we discussed was setting up a potato center of expertise, probably in the Mbeya and Njombe area.
A center that is partly financed by the Netherlands government, but will be run with the research department of the Wageningen University of Agriculture and the Netherlands potato industry. It aims to improve potato cultivation here in Tanzania, and we hope to produce results that will be of great significance to tropical countries such as Tanzania, but also beyond Tanzania for all of East Africa. We are confident that these are vital investments in improving food security and making the agricultural sector in Tanzania an even more important engine of employment and wealth. As we see it, agricultural development in Tanzania is private sector driven. It's business. And it's important to help Tanzania farmers to become entrepreneurs. Business, however, needs a favorable business environment. The best way to make agricultural development of the SAGCOT region a success is also in addressing the obstacles that Tanzanian and foreign companies encounter today. And in that regard, I strongly believe that the best ambassador for the SAGCOT objectives is not myself or Balozi Irene, it is the companies currently in Tanzania that show good results and that make clear to all of us that having chosen Tanzania as the country to invest in was the best choice they could possibly make. Thank you, Jennifer. Thank you, Jeffrey, for all the good work that you've been doing, and good luck with the rest of your time ahead.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi nyingine ambayo imekuwa ikitoa msaada kwa kuendeleza SAGCOT huu mradi ni Uingereza, United Kingdom. Na leo tunaye mshauri wa maendeleo wa sekta binafsi, Private Sector Development Advisor wa DFID, Madam Sarah Bloom.